Mchezo wenu wa leo, mchezo mzima kwanza, wewe ukiwa kama mchezaji umeuonaje?
Ni game ilikuwa ngumu yenye ushindani, kwa hiyo ni maumivu kwa sababu tumepoteza mchezo.
Ukubwa na unini wa Yanga, lakini si haja. Je, mnaona Yanga sehemu gani ambao waliwazidi sana mpaka wakaweza kutengeneza pointi tatu siku ya leo?
Ni matokeo kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ni timu kongwe na pia ni leader wa ligi. Kwa hiyo tuwape heshima yao sababu ni timu bora.
Lakini pia mlikuwa mmeonekana vizuri sana kipindi cha kwanza katika masuala ya kukabaji na kutengeneza nafasi. Mnapotengeneza nafasi mnaitumia vizuri. Je, shida ilikuwa nini kipindi cha pili mliporudi mmeonekana kama nafasi zile zilikuwa hazifanyi vizuri?
Hiyo ni part ya game inatokea. Sometimes unaweza mkashambulia, sometimes namna mka defense, sometimes namna mkashambuliana. Kwa hiyo ni moja ya mchezo unavyokuwa.
Mara pili mnakutana tena na kikosi cha Yanga katika msimu huu uanze. Ni kitu gani ambacho na kikubwa zaidi ukipata nafasi ya kushauri labda uongozi kiongezewe ili tuweze kutengeneza matokeo?
Uongozi wameona mechi imeisha, wameangalia mapungufu, wameona, kwa hiyo watafanya kazi.
Lakini pia kwa kumalizia, bado kuna michezo mingine ijayo. Je, kama timu tumejiandaaje kupita michezo hii?
Tutafanya vizuri kwa sababu walimu wameona mapungufu, kwa hiyo naamini watarekebisha mazoezini tufanye vizuri zaidi.
Asante sana.
Asante.
Kupata matokeo zaidi.
First half licha ya kuruhusu goli moja, lakini mlicheza vizuri sana. Watu wakasema chochote kinaweza kutokea, lakini baada ya kuruhusu ile goli mambo yakawa tofauti sana. Shida ilikuwa wapi?
Kuna shida, ni mistake ambazo sisi tumezifanya, wenzetu wametumia. Lakini muda wote sisi tumetengeneza chansi, hatujazitumia. Mwalimu ataenda kufanyia marekebisho mazoezini. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia mchezo unaokuja tutaweza kupata matokeo vizuri.
Nadhani Yanga alikuwa wapi bora?
Hakuna kusema kwa sababu sisi tulikuja na plani yetu ambayo aliotupa mwalimu.
Wakati kipindi cha kwanza kinaanza mlikuwa vizuri sana, mlikuwa mnaleta mashambulizi kwa Young Africa, lakini pale Fiston Mayele alipopachika bao ambalo lilikuwa ni ongoing goal, kama mlipoteana hivi, shida ilikuwa wapi? Ni Mayele amezidi kuwa hatari kwenu?
Hakuna, kwani yeye alivyotengeneza, alivyofunga goli sisi na sisi tulitengeneza chance mbili mpaka kabla kwenda mapumziko. Hatujazitumia. Kwa hiyo sisi tumefanya mistake, wao wamezitumia nafasi zile zile, sisi tumetengeneza nafasi hatujazitumia.
Mlikutana na Yanga mchezo wa kwanza kule Songea na wakawafunga mabao mawili, na leo umekutana nao hapa. Kuna tofauti ya Yanga mliokutana nao Songea na Yanga mliokutana nao kwa Mkapa?
Kila timu inakuja na tekniki yake ambayo anapewa mwalimu, anatoa kwa wachezaji wake. Tunakuja kufanyia kazi, lakini uwanjani tunacheza 11 kwa 11. Mistake ndo wenzetu wametumia.
KESSY, kwa upande wenu tulikuwa tukiona kadi nyingi zikitembea za njano kwa upande wa timu yenu. Ni mlikuwa mkicheza power play ama ni madhaifu tu?
Kusema mpira ndio upo vile. Sisi unaona kwani sisi faulo tumefanyiwa, lakini kadi hazijatoka. Hatuwezi kumlaumu mwamuzi wala nini. Naye binadamu kama sisi.
Zilikuwa nyingi kwa upande wenu lakini.
Ndio hivyo. Na yeye ataenda kuangalia.
KESSY, umepata nafasi ya kucheza na dhidi ya mabeki wengi. Na umeona mabeki wengi ambao wako wazuri, umecheza nao na wako wa wakati. Kwako wewe mchezaji ambaye forward kama Mayele ambaye umecheza naye, unamzungumziaje?
Ni mchezaji mzuri. Akipata nafasi anatumia. Yeah.
Tunapatia tunachokipatia, tukizidisha, tunachokosea tukiache. Hamna chingine. Asante sana. Hamna noma.